Tupo hapa pia kuzungumza na mwananchi mwingine ambaye anapatikana katika eneo hili. Tumekuja hapa kuzungumza naye tuone anatuambia nini, ushauri wake, maoni yake, nini cha kutuambia kuhusiana na T.R Msigwa na dawa yake ya 4A9 kwa ujumla, ushauri wake na maoni yake. Mama hapa atakwenda kutuambia. Mama, habari za jioni?
Salama, mmeshindaje?
Salama, habari hapa
Safi tu za siku.
za siku safi. Kwa majina matatu mama, unaitwa nani?
Langu jina naitwa Edwina Ernest Ngoloki.
Ngoloki. Sawa mama, unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima na kama hivyo naona nina kigenge changu hapa ndo naendesha maisha.
Kwa hiyo mambo yanakwenda. Una umri gani mama?
Na miaka 51.
Miaka 50 na 51, na uko hapa na familia.
Niko na familia na nina mume wangu.
Sawa. Sasa tungependa kufahamu, je, unaifahamu vipi 4A9 dawa hii ya T.R Msigwa?
Naifahamu kwa sababu ni dawa ya tiba mbadala. Kwa walio wengi wametibiwa kwa hii dawa, imewasaidia na inaendelea kuwasaidia. Ila tunaomba tu kwamba mkubwa aje kutupunguzia bei, kwa sababu hata watu walio wengi wanatamani kwenda kuitumia hii dawa wanashindwa kutokana na bei.
Kwa hiyo kikubwa apunguze bei.
Apunguze bei ili kwamba hata yule wa hali ya chini aweze kuitumia hii dawa.
Kuna watu sasa hivi ambao wana matatizo tofauti tofauti, lakini bado hawajafika kwa T.R Msigwa kwenda kupata matibabu. Unawaambia nini watu kama hao ambao wapo tu nyumbani?
Waende wajaribu, kwa sababu sasa hivi dawa za hospitali zina sumu kubwa. Bora kwenda kutibiwa na tiba mbadala ambayo dawa isiyokuwa na sumu inasaidia kwa wengi.
Wewe mpaka hivi sasa ushawahi kutumia dawa ya asili yoyote?
Dada yangu ndo anatumia dawa ya tiba ya asili kwa kutumia hapo Mwembe Togwa. Imemsaidia vizuri vizuri mno, tofauti na mwanzo jinsi tulivyokuwa tunamuuguza.
Kwa hiyo unataka kuwaambia nini sasa Watanzania kati ya tiba asili na dawa za kizungu za hospitali, kwenye utofauti wake hapo upoje utofauti wake?
Kwa kusema ukweli, tiba za asili zinatibu vizuri, tafu ni kwa haraka, tofauti na dawa za kizungu kwa jinsi tunavyowaona wagonjwa wetu tunavyowauguza.
Nini sasa wito wako kwa wananchi kwa ujumla wa Tanzania kuhusiana na tiba hii ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Waende wakajaribu, wakatibiwe, afu waone mafanikio.
Wewe kwa upande wako, je, unaamini kwamba 4A9 inafanya vizuri na inaweza kuwatibu Watanzania?
Ndiyo, mimi ninaamini na inaweza kuwatibu Watanzania kwa 100%.
Niseme shukrani sana mama.
Amina.
Baada ya kuzungumza na mama hapa, lakini tumekutana na moja kati ya vijana hapa ambao